Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ukaribu wa Rick Ross pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto umeweza kufika Usafini bwana. Kumbe Wasafi familia inaona.
Kwenye familia. Ya, inafuatilia kwa manake wanakuwa wanaona kwamba si kumbe asili ya Hamisa bana, naona asivi yuko hivi na hivi bana, Hamisa yuko na ushikaji na Rick Ross bana, Hamisa yuko hivi na hivi. Oh, wanakuwa wanazipata mdogo mdogo.
Wanakuwa wanazipata.
Ndio maana kuna wengine kama wanahisi kama vile kuna yule amekuja akawatagi Wasafi TV, Juma Lokole, si Adam Chomvu, si Bidazen, wote njoni muone huko Hamisa na chat na Rick Ross.
Hamisa na chat na Rick Ross. Kwa hiyo wanaziona wale.
Kwa maana wanaziona. Kwa hata kama usipotaka kuziona watu watakutagi uzione. Umeona? Kwa hiyo na Wasafi pia wameweza kuona kinachoendelea kati ya Hamisa pamoja na Rick Ross. Kwa maana yake ni watu asili ambao wapo wana ukaribu hali ya juu.
Na Rick Ross. Kweli.
Ya ukiona hadi mpaka watu wanaanza kukufuatilia hivi.
Kujisogeza sogeza.
Kwa Hamisa iko vizuri bana. Wasemaga wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Wanaweza kumchukulia.
Kuna mtu hapa mmoja anajiita Malika Designer.
Okay.
Anasema kwamba wenye kumsindikiza airport vijora vimetoka na kikao chetu ni saa 10 leo. Maana Rick Ross amesema kwamba bwana unahamia Marekani.
Kumsindikiza Hamisa kwenda Marekani. Marekani. Okay.
Alafu Hamisa akasema bwana ameshapaki mabegi yangu kila kitu, nipo tayari kwa safari.
Yep. Sawa sawa.
Sasa huyu hapa Malika akaja akasema kwamba wenye kumsindikiza airport vijora vimetoka na kikao chetu ni saa 10.
Tukutane.
Hamisa amekuja akacheka kweli kweli. Unaona?
Okay. Utani kwamba sema watu wanafurahi sana mimi kumbe kupiga hatua.
Huyu hapa akasema kwamba vijora rangi gani? Kwa sababu kwamba ndio tunafika kikaoni. Ajenda ya kwanza tarehe ya kuondoka kwake iwe ni mapema mno. Tunatoka na tarumbeta mpaka airport. Huyu hapa akasema kwamba tunyoshe baby. Huyu hapa nani hapa? Huyu hapa akaja akaweka tu emoji za kama maspika.
Mm.
Kwamba bwana hiyo imewapata hiyo.
Okay.
Bwana Lukamba akaja akacomment kwa kusema kwamba wacha tusubiri comment ya Rick Ross.
Na amekuwa wa kwanza kabisa kwa
Alikuwa kwa nali Rick Ross tayari kashafika.
Kwa msha maana yake baada ya kusema kwa kipindi kile anafika yeye Lukamba kwenye post, kwa sababu ilikuwa ni post tofauti na ile ya kwanza ya Rick Ross. Alikuwa akaja akasema kwamba acha tusubiri comment ya Rick Ross kwanza.
Alafu Hamisa akamwambia bichwa lako.
Kichwa chako. Hamisa akafurahi sana, alafu Rick Ross naye akashuka pale chini akaweka comment yake. Kwa maana yake
Huyu hapa akaja akasema Hamisa wa Ulaya, wewe ni moto. Kwa sababu ameshaanza kumuita Hamisa wa Ulaya.
hatukuwezi. Hamisa kashapiga hatua. Kashapiga hatua sasa hivi yuko wa majuu. Sio hapa tena. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo ndo wakati wake kwenda Marekani sasa hivi. Acha tuone ndugu yangu.
Kweli anaweza kaenda mwanangu.
Na siku sasa hivi hata Hamisa ikisemekana ameenda Marekani kwa mchongo wake, kwa mfano hivyo kwa ameenda hata K, watu watasema ameenda kwa Rick Ross.
Ameenda
Yaani watasema kwamba hela zote hizo amegharamikiwa na Rick Ross, kila kitu, kumbe ameenda kwa mchongo wake hata ya kibiashara. Lakini watu wataamini kwamba ameenda kwa Rick Ross.
Alafu nikwambia kitu. Na Hamisa akienda Marekani lazima atafika kwa Rick Ross. Si ni ati?
Hapo pa moto. Hapo pa moto kwa sababu inategemea ndugu yangu, anaweza kaenda na asione naye kabisa. Kwa sababu unajua kila mtu ana ratiba yake. Labda kama ameenda mshikaji akamwambia kwamba njoo, lakini wewe mwenyewe uanze kumtafuta vipi nije nikuone. Sidhani, unajua ni asilimia chache sana. Kwenda labda unajua hizo haya watu wanakuta kule na mke wake na yeye pia pale kwake. Kwa Hamisa anachokifanya kama vile wana chat tu hivi mambo ya biashara.
Bwana Okay.
Hasa uende pale kwake sababu mke wake yupo. Na Marekani kule wanaruhusiwa Sijajua, anaweza lazima kule mkubwa hapa atakuwa yupo single.
Rick Ross ana mke kabisa.
Anaweza kawa yupo na mke wake.
Labda inatoka na watoto tu ndugu yangu.
Alafu unakuta kule Marekani tunajua kumiliki silaha ni halali. Hata kama ni mtoto, kwa sababu Hamisa naye anajipeleka pale kama ya mimi Hatari sana.
Kwa anaweza kupigwa risasi.
Mimi simjui huyu.
Bwana Lukamba baada ya kusema kwamba tunasubiri comment ya Rick Ross, alafu akacheka, Hamisa akaja akamwambia bichwa lako. Huyu hapa akaja akasema kwamba we mzee, kwamba we mzee wa tunyota nyota. Kwamba Rick Ross mzee wa tunyota nyota.
Rick Ross.
Huyu hapa Lukamba akaja akamjibu Hamisa kwa kumwambia kwamba maana kaka kaamua kuwa fancy kabisa.
Kwa wa Hamisa Mobetto.
Kwa Hamisa Mobetto. Lukamba kametumwa na Diamond.
Kametumwa na Diamond. Nenda kapeleleze kule.
Hebu nenda kapeleleze.
Utauliza hivi kwamba je, ni shabiki yako au nini? Kwa hapo Hamisa alikuwa tena aje ajibu fancy. Wewe, kumbe hujui kinachoendelea.
Fans wakati wengine tunaongea vitu vikubwa.
Wakati vitu vikubwa. Yaani hapo tu kwenye comment unafia sibi Hamisa atasema kwamba hivi, jana usiku nimeongea naye kama masaa 3, naye atakayebisha.
Nani?
Wakati kwenye comment, muone kwenye comment kila siku, kila post yangu lazima a comment. Nikasema jana nimeongea naye masaa 9 hadi sina usingizi.
Yaani atakuwa kama Harmonize. Mimi na Rick Ross we are family.
We are family, yeah.
Kaka mimi na Burna Boy.
Na Burna Boy, we are family. Yani sijui niwekeje hii.
Yani
You're just like a, yani ni bond, we have make a bond.
ni brother.
Yani si niwekeje hii. Yani, yeah, just yani like a family, yani mjue tu kama familia. Hamisa na
Kwa Hamisa na Rick Ross pia atakuja. Yaani yule sio tu brother, yani ni family.
Tunaongea mambo mengi, anashare vitu vingi sana.
Mpaka kuongea na mama.
Akanipa juzi kati niongee na mama yake.
Mambo ni mazito. Mama yake akaongea na mama yangu.
Hapana, I say.
Yani we are family.
We are family. Kwa maana yake sasa hivi mtoto wake akawa ameongea, akaongea na kina Fancy, wake akaongea kina Dylan, wakasema Dylan aende Marekani. Mondi anachanganyikiwa hapo, aende wapi? Nimesikia mwanangu anataka kwenda Marekani.
Huyu hapa akasema kwamba Mondi ana hali gani huko? Kaona Hamisa anamilikiwa na kwamba kuona Hamisa anamilikiwa na The Don.
Watu wenye mapesa yao, marich forever. Yaani huyo mpaka dunia inafika mwisho, yeye ni tajiri tu. Ogopa sana.
Umeongea saa kwamba comment ama umeongea saa kwamba tayari kasha comment. Hujaona Lukamba? Kweli Rick Ross yuko pale chini tu.
Ishashuka. Yaani wewe ulipo comment tu naye akasema yes. Akafika ka comment naye akaweka pale manyota.
Hapa mwingine saa kwamba tayari kasha comment. Kwa saa kwamba alisha comment long time. Kwa saa kwamba tayari njoo uone huku Lukamba. Kwa saa kwamba Lukambe tayari mbona alisha comment. Mwingine saa kwamba anasemaje? Pondo uliyempanda hakutishii mwendo. Eti Diamond ndo, kwa sababu kuna mtu anasema Diamond ana aligano.
Maneno ya kujifariji hayo. Hamisa amtishi. Anajisikiaje huko?
Anasema punda uliyempanda hakutishi mwendo.
Hakutishi muondoko.
Hivi ni kweli?
Sindoga anasemaga hivyo kwamba sio unalingalinga hata imesha wanatumiaga misemo sana wanaume kwa wanawake. Wewe farasi niye mpanda nitishi muondoko. Kwa wanawake Hamisa amtishi. Watu wanabadilika wana Hamisa sasa hivi tofauti na yule wa miaka ile kipindi cha Salome.
Sasa kwamba njoo huku uone Ricky Doni tayari amesha comment. Sasa kwamba Lukamba kasha comment hapo chini. Kwa sababu kwamba Hamisa, lakini mimi nataka kama shabiki wako umpe nini huyo jamaa? Kwamba umempa nini huyo jamaa? Ukinijibu swali langu itanifanya nijihisi poa sana. Kwa hiyo anauliza Hamisa yeye kama kampa nini Rick Ross?
Kampa nini Rick Ross? Mpaka anakuja comment kwako hivyo.
Rick Ross hapa chini tu akaja kuweka emoji zake za nyota nyota. Hapa akaja akasema punguza kasi mzee baba. Rick Ross, punguza kasi.
Unataka kuzidi sasa braza.
Hamisa Mobetto akaja akaweka hapo emoji za malove.
Kalafu fulani kanazunguka.
Mambo ni moto.
Sasa mambo ni mazuri kwa dada yetu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.